Kwanza nitaka tujue tu kwamba ni kweli tulichagua mada ambayo ya leo sio tulioichagua jana, kwa sababu walimu walijiandaa kwa mada nyingine. Naomba kwanza uliweke wazi, ndio maana kakusudia hilo. Kwa hiyo ile ile ya jana. Sawa. Sawa.
Ile kati ya Mtume Muhammad. Ile ya nani anastahili kwa okay.
Adamu, kwa sababu walimu wangu wamejiandaa na hiyo. Sasa hii kama imegeukia hapa, lazima na mimi niweke wazi ili tusiwaburuze.
Lakini mwenyekiti wangu mimi sina kosa kwa sababu mimi nilitoa taarifa kwako mapema.
Sawa. Sawa.
Lakini kwa kuwa wajajiandaa na ni kwamba si wazoefu sana mambo kama haya.
Lengo sio kwamba sio wazoefu. Ile sikiliza, ni kile ambacho walichotoka nacho jana, na mimi hawa siishi nao hapa. Mimi naishi sehemu nyingine na hao wamefikia sehemu nyingine. Sasa cha msingi
Tulia, walimu wangu mimi hata ukichukua mada nyingine tofauti, sasa hivi tunaanza mada. Walimu wangu wamejiandaa kwa hoja kutetea imani yao, lakini tupoteze muda, basi mada iwe hivi ile ile ya jana.
hata walimu wangu wanaweza. Hii tusipoteze muda sasa.
Ni Adamu yupi ambaye alisujudiwa? Ni Adamu yupi ambaye alisujudiwa? Upande wa Uislamu wanasema Adam baba yetu ndio alisujudiwa, lakini Wakristo tuna Adam mwingine wa pili ambaye alisujudiwa. Nafikiri walimu wataenda kubainisha bayana na kila kitu. Nafikiri kama kuna lingine mwalimu, kabla sijaingia kutoa dua,
Sasa labda ni hivi. Kwanza usiwasemee walimu wangu kwamba Waislamu wanasema Adamu aliyesujudiwa ni huyu. Waislamu hawajasema hivyo. Waliosujudiwa wako wengi. Kwa hiyo usiwasemee. Kama nyinyi mshaichagua kwamba Adamu gani wa kwanza, ibaki hivyo hivyo.
watajibu wenyewe.
Sisi tutawafundisha waliosujudiwa wako wangapi.
Haina shida.
Wako wengi tu wamesujudiwa. Sio Adamu peke yake.
Sawa mwenyekiti.
Haya sasa.
Basi bila kuchelewa, Wakristo ambao mko uwanjani hapa na wengine ambao mko madukani na popote pale, tutafungua mkutano kwa ombi rasmi. Basi tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, Yawe uliyetuumba na kutupa neema mbalimbali, na baada ya hapo sababu ya dhambi ya babu yetu Adam ukusema kwamba ukasema hautaki tupotee, maana unatupenda, ukamtoa mwanao mzaliwa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili aje kufa kwa kila dhambi ya kila mtu, ili tupate kuwa huru na kuokolewa kwa jina la mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwanao alitutuma ulimwenguni kote ili tuweze kuhubiri injili kwa kila mtu. Na leo hapa imetokea nafasi ya kusema kuhusu imani ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Na wako walimu watumishi wako wamejiandaa, kibali chako na Roho wako ndani yako akasimame nao ili waweze kufundisha kuwafikia ndugu zetu hawa kina Mbogo na kina Yariti na Anuari na jeshi lao lote, ili waweze kuona neema ya Kristo na uchaguzi ubaki kuwa kwao. Baada ya hapo, Mungu wangu, nitakuwa mbinafsi kama sitamwombea rais wa nchi hii Mama Suluhu Hassan na serikali yake yote. Amani iwe pamoja nao na wape hekima ya kuongoza nchi hii. Na serikali hapa za KM iliyotupa nafasi ya kusimama mahali hapa, nayo pia ibariki na waruzuku, na kila mmoja hapa bariki biashara yake na uchumi wake, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Wakristo, chukua karatasi yako na notebook yako na kalamu, andika mafungu haya ambayo walimu wataenda kubainisha hapa jukwani, ili uweze kuwa na msimamo thabiti juu ya imani yako. Basi mjadala umefunguliwa rasmi, na sasa nitaenda kumpandisha mwalimu, alafu tuendelee na kazi. Haleluya.
Haya, kwanza naomba nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutujalia na akatuwezesha tukafika wakati kama huu, maana sio uwezo wetu.
Mwalimu, samahani kidogo kabla hujaanza, Nikwambie time, kwa sababu ya muda tumepanga tuwe na dakika 15 15.
Haya, ni sawa.
Haya.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niweze kuwasalimia ndugu zangu katika imani Wakristo mahali popote mnaposikia sauti hii, kwanza mkaribie na wasalimia kwa salamu za amani, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Nao Waislamu ambao ni ndugu zetu katika mkono wa kushoto, niwasalimie kwa salamu ambazo zinatumika pwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ya leo iko na anwani ambayo inasema hivi: Adamu yupi aliyesujudiwa na malaika? Kwa sababu katika Qur'ani kuna maneno ambayo yameenda sivyo sivyo, yani yakawa yamebadilisha ule ukweli wa maneno ndani ya Qur'ani. Yani Qur'ani ilipokuja ilikuja kubadilisha ukweli uliotangulia. Usipochunga Qur'ani itakupoteza. Hebu nisaidie Qur'ani 18:50.
Sema, nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye na kizazi chake.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Isipokuwa Ibilisi. Je, mumemfanya yeye Ibilisi na kizazi chake kuwa rafiki zenu badala ya Mwenyezi Mungu?
Yaani hapa, na ninaomba Paulo ukisoma ufungue andiko nimekuambia usome. Unafungua unasoma hapa. Sasa hapa kuna maneno ambayo yamesemwa na Qur'ani ya kwamba malaika waliamrishwa wamsujudie Adam, lakini shetani akakataa na alikuwa miongoni mwa majini. Sasa hili katika Biblia halipo, lakini katika Biblia iko namna ingine tofauti na hiyo. Na kwa sababu Biblia ilitangulia, Mtume Muhammad akija kudai yeye ni mtume, kapewa Qur'ani, Biblia ilikuwa imeshatangulia na ilikuwa na maneno mengine tofauti na haya. Na ndio nataka leo tuyaweke wazi. Haya maneno yaliyo ndani ya Qur'ani ni maneno yaliyobadilishwa. Hakuna malaika wamewahi kumsujudia Adam aliyeumbwa kwa udongo, hakuna na haijawahi kutokea. Sasa Biblia inasemaje kwanza? Kwanza kabla sijaingia hapo, hebu nisaidie 43:81 Qur'ani. Kuna vitu vingine ambazo zimeenda kinyume na Biblia, na hili ndio linatakikana liwekwa wazi ili watu waweze kufahamu. Changamka msikie. Inasemaje?
43:81 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi,
Inasemaje?
43:81 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma
Inasemaje? Hey, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
angelikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Ndio. Hey. Kwa nini? Hey. Sasa haya maneno ndio tunasema haya maneno hayana ukweli ndani. Leo Waislamu wanasema Mtume Muhammad ndiye nabii wa mwisho. Andiko linasema angekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto wa Mungu. Sasa kama mtoto wa Mungu angekuwa ameabudiwa, angekuwa ameabudiwa kabla Muhammad hajazaliwa, maana yeye ni wa mwisho. Kwa hiyo aliabudiwa kabla Muhammad hajazaliwa, kabla babu yake Muhammad hajazaliwa. Kwa hivyo hawezi kuwa wa kwanza kumwabudu, lazima awe aliabudiwa kabla Muhammad hajazaliwa. Sasa leo tunataka tuangalie huyu mwana wa Mungu anaweza kuitwa Adamu wa pili anayefaa kuabudiwa? Hiyo ndiyo mada ambayo inakolea munyu. Msomaji, nisaidie Wakorintho wa kwanza 15 anzia 45 hadi 47.
Mwalimu,
Haya maneno yako ndani ya Biblia kabla Muhammad kuzaliwa. Haya maneno yalikuwa ndani ya Biblia, maana Mtume Muhammad kuzaliwa ameipata Biblia na akaipata Biblia ishaandikwa. Hebu soma tusikie inasemaje.
inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 15 45 hadi 47 inasema ndivyo ilivyoandikwa,
45 mpaka 47. Tupe habari. Ndiyo, ndivyo ilivyoandikwa.
mtu wa kwanza Adam
Mtu wa kwanza Adam.
akawa nafsi iliyo hai.
Ndiyo.
Akawa nafsi iliyo hai.
Maliza.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha, lakini hatangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
Ehe. Endelea. Ndiyo. Hey. Maliza. Twende.
Baadaye huja ule wa roho.
Hey. Maliza.
Mtu wa kwanza
Mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza,
atoka katika nchi,
anatoka katika Nchi Kumbe kuna Adam wa kwanza ametoka katika nchi na ni wa udongo.
ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni.
Maliza. Kwa hivyo kuna Adamu wa pili aliyetoka mbinguni, na kuna Adamu mwingine ameumbwa kwa udongo, na kuna mwingine ametoka mbinguni. Swali, yule anafaa kuabudiwa na watu na malaika ni huyu wa udongo ama ni yule aliyetoka mbinguni? Leo Waislamu ukiwauliza wanamjua huyo tu wa udongo, huyu mwingine hawana habari naye. Sasa Mtume Muhammad alipokuja akamgeuza yule aliyetoka mbinguni, wakamfananisha na huyu ambaye anaumbwa kwa udongo. Hiyo ndio leo kitaeleweka hapa. Sasa Mtume Muhammad anapoongea katika hadithi zake, hebu nisaidie ukweli mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 105 205, utapata kwamba anasema kama yeye angeamrishwa mtu aweze kumsujudia mwanadamu mwenzie, angesema wanawake wasujudie waume zao. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kumsujudia, hawezi kumwabudu mwanadamu mwenziwe. Hebu soma hiyo.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningekuwa nina amri kumwamrisha mtu asujudie mtu mwenzake,
Ndio, amsujudie mtu mwenzake,
ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe.
Kumbe yeye hana amri ya mwanadamu kusujudia nani?
Mwanadamu mwenzake.
Sasa mimi leo naomba katika Qur'ani mwanadamu aliyesujudia mwanadamu mwingine, kwa sababu kwa mujibu wa Mtume Muhammad anasema haiwezekani, na kama inawezekana angeamrisha wanawake wasujudie waume zao. Sasa huyu Adam aliyesujudiwa ni nani? Msomaji, hebu kwanza nipe Waibrania 1 mstari wa 6.
Mwalimu, inasema Hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema
Inasemaje? Kumbe kuna mwingine Mungu ameleta kando na yule aliyeumbwa kwa udongo. Mungu amemleta mwingine anaitwa mzaliwa wa kwanza na ametoka mbinguni, sio wa kuumbwa kwa udongo. Huyu ametoka mbinguni. Anasemaje?
Na wamsujudu Malaika wa Mungu wote.
Nani? Na wamsujudu nani?
Malaika wote wa Mungu.
Huyo anaitwaje?
Mzaliwa wa kwanza.
Anaitwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu, ambaye Biblia inasema yeye ametoka mbinguni. Leo naomba niulize, huyo aliyetoka mbinguni anayeitwa Adamu wa pili, Mungu aliamrisha malaika wamsujudie ni nani? Nisaidie Yohana 3 mstari wa 13.
3:13, kitabu ni cha Yohana.
Yohana 3:13 inasemaje?
Inasema hivi, Katika 3:13 Kitabu ni cha Yohana.
Ndio. Maliza.
Inasema
Twende.
3:13, kitabu ni cha Yohana Injili, wala mtu yoyote aliyepaa mbinguni.
hakuna 3:13
Inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni,
hakuna mtu aliyepaa mbinguni
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Nani?
Yani mwana wa Adam.
Kumbe Yesu ndani ya Biblia inasema alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Leo ukiwauliza Waislamu watakwambia amezaliwa na Mariam. Sasa hapo ndio tutapambana hapa. Lazima kitaeleweka. Biblia inasema ametoka mbinguni. Akitoka mbinguni alikuwa nani na alikuwa kwa nani? Msomaji, hebu tumuulize mtu ambaye anaitwa Solomon katika 30 mstari wa 4 Methali
Mwalimu, 34, kitabu ni cha Methali.
Ndio.
Inasema hivi,
Inasemaje?
30 mstari wake wa 4. Kitabu ni cha Methali.
Ndio.
Inasema, Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Inasemaje? Maliza.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Ndio.
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Ndio.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Ndio.
Jina lake ni nani?
Jina lake ni nani?
Na ni nani?
Anaabudu nawe. Sasa mpokuja hapa
5 tuanzie 22.
Ndio.
Inasema hivi katika 5:22. Kitabu ni cha Yohana.
Maliza.
Tena Baba
Tena Baba
inasema tena Baba hamhukumu mtu yeyote.
Maliza.
Bali amempa mwana hukumu yote.
Amempa mwana hukumu yote.
Ili wote wamheshimu mwana.
Ili wote wamheshimu mwana. Wanafanyaje?
Kama vile wanavyomheshimu Baba
Kumbe mwana anaheshimiwa sawa sawa na vile baba anafanyaje?
anavyoheshimiwa.
Tena baba amempa mwana afanye nini?
Amemupa hukumu yote.
Amempa hukumu yote. Kwa hivyo huyu mwana wa Mungu, Biblia inasema alitoka mbinguni na ndiye Adamu wa pili, hajaumbwa kwa udongo, na huyo malaika wanamwabudu, wanamsujudia, na wanadamu vile vile wanafaa kumwabudu na kumsujudia Yesu. Ukiona mtu asujudii Yesu, ujue huyo ni mtu aliyepotea tayari. Ima amepotezwa na kitabu fulani ama amepotezwa na nabii fulani. Lakini Biblia iko wazi, malaika waliambiwa wamsujudie Yesu. Mtume Muhammad alipokuja akageuza, badala aseme ni Yesu akasema ni Adamu wa udongo. Huo si ukweli. Huo si ukweli. Adamu wa udongo hajasujudiwa na malaika. Adamu wa pili ndiye anayesujudiwa na malaika na wanadamu. Msomaji, hebu nisaidie Mathayo 14:33.
Mwalimu,
Sasa tuingie kwa wanadamu, sio malaika peke yake. Anafaa kusujudiwa na kuabudiwa na wanadamu pia na malaika. Soma hiyo.
nao waliokuwemo ndani ya chombo
Nao waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia wakisemaje?
wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu,
Ni nani? Kumbe huyu Adamu wa pili anaitwa mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Anasujudiwa na malaika na pia anasujudiwa na nani?
na wanadamu.
Na ni Mungu amesema, ni Mungu amesema usipomsujudia Yesu vile unavyomsujudia baba yake, hiyo ibada ni haramu. Kama kuna ibada duniani watu hawamsujudii Yesu katika ibada hiyo, hiyo ni ibada haramu. Na nimekwambia hivi, kabla Biblia, kabla Qur'ani kuandikwa, Mtume Muhammad kuzaliwa, Yesu alikuwa anasujudiwa na malaika na wanadamu. Alipokuja mtume huyu ambaye Waislamu leo wanatuambia ndiyo nabii wa mwisho, anapingana na kile kilifanyika kabla hajazaliwa. Kwa hiyo leo tunaposema Yesu anafaa kusujudiwa, Biblia inamuita Adamu wa pili. Adamu wa pili ni roho yenye kuuisha, hajaumbwa, ametoka mbinguni. Ndio Biblia inasema hivyo.
Amen.
Sasa tunaposema Yesu anafaa kusujudiwa, tunasema anafaa kusujudiwa akiwa Adamu wa pili, mwana wa Mungu aliye hai, na Mungu amempa ibada. Mungu amempa yeye. Watu wamsujudie kwa amri ya Mungu. Msemaji wa Filipi 2:9.
Mwalimu, Wafilipi 2 mstari wake ni wa 9.
Maliza.
Inasema hivi, 2 mstari wake ni wa 9, kitabu ni cha Wafilipi.
Inasemaje? Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Mungu alimuadhimisha Yesu, Adamu wa pili, akamwadhimisha mno, akamkirimia jina.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe
Rudia tena. Rudia tena. Kila goti, kila goti lifanyeje? Kumbe kila goti litapigwa mbele ya nani?
mbele ya Yesu Kristo,
Kwa sababu Mungu amemkirimia jina lipitalo kila jina.
kila jina.
Basi hiyo ndiyo Biblia, na ninatoa andiko langu la mwisho alafu nikae, ama dakika zimeisha. Niko na sekunde, nisaidie Mathayo 28:17 nikae chini.
Yesu akaja kwa 28:17.
28:17 inasemaje?
Inasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, 28:17 inasema hivi.
17. Haya, dakika zimeisha, wacha tulisoma baadaye.
Haya mwalimu wangu, weka maiki hapo uje ukae kunywa maji kidogo upate power zaidi. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Bila shaka mmesikia habari hizo. Kumbe Mtume Muhammad alibadilisha kidogo. Yule Adamu ambaye anastahili kusujudiwa akamweka Adamu ambaye hastahili kusujudiwa. Basi nirudishe kwa upande wa pili, mwenyekiti wa Kiislamu Mbogo. Maiki uko haipo? Basi mtume kijana akimbilie maiki hapo. Haya Mbogo, kazi iko kwenu. Mtupe huyo Adamu mwingine ambaye ni tofauti na Adamu wetu. Karibu.
Waislamu takbir. Takbir.
Tumeweza kuwasikia, lakini Waislamu ninachokuombeni tumvumilie sana Ndacha Kiswahili chake. Huenda anatamani kuongea vizuri ila Kiswahili ndio kinamshinda. Kwa hiyo tutamleta Mkenya mwenzie, labda Kiswahili chake wataweza wakawaelewana hapo. Sheikh Anwar, Dr. Anwar kutoka chuo cha Nairobi. Karibu. Karibu mezani pale, jukwani. Mada umeisikia. Naomba mpeleke mdogo mdogo huyo Kiswahili akielewe vizuri, ufafanue vizuri. Benchi liache hapo hapo, hiyo aache hapo hapo, tuna maana kuliweka hapo, tutalibadilisha baadaye.
Sawa.
Naam. Dakika 15. Karibu.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Wakristo mpo? Mpo kabisa. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi bila kuwa na mwana. Hakuzaa wala hakuzaliwa, na alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kusimamisha tauhid. Huyu mtoto aliyetoka hapa, nilijua hii mada alishindwa kitambo, ndo maana akamwambia mwenyekiti mwenzake, hiyo mada siwezi, wacha tujadili lingine, lakini tukamlazimisha hivyo hivyo. Lakini natoa shukrani vile vile, Wakristo washaanza kutuelewa. Anasema huyu kuna yule Adamu wa kwanza ambaye aliumbwa kutokana na udongo, na kuna Adamu wa pili ambaye ni Yesu. Maana yake Yesu level yake na ligi yake ni ya Adam, sio ya Mungu.
Allah.
Hiyo ndo maana yake kamili. Kwa hivyo ukimzungumza Yesu, weka yeye kapu moja na Adam, si kapu moja na Mungu kabisa.
Sawa kabisa.
Hiyo ndo maana kamili kwamba ukimjadili Yesu, Yesu ni sawa na Adam, lakini amekuja mwisho na yule kaja mwanzo, na sote ni wana wa Adam. Kwa hivyo Yesu ni katika familia ya Adam, sio ya Mungu. Nakushukuru Bwana Ndacha, na Wakristo washaelewa hilo. Kwa hivyo ni marufuku kumchukua Yesu na kuweka level ya Mungu, mrudishe hapa kwa Adam. Sawa sio sawa?
Sawa kabisa.
Sawa sio sawa?
Ni sawa.
Abel amenielewa, huyu Paulo anaanza kuchati. Hiyo nishafahamu. Sasa shida yake ni moja. Shida yake ni kuwa kwa nini Adam alisujudiwa na asisujudiwe Yesu, na kwa nini Yesu asujudiwe asisujudiwe Adam? Kwanza hii sijida nafafanua, sijida ya kumsujudia Yesu na kumsujudia Adam zamani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na maana gani? 12:100 Qur'ani. Kwanza naweka maana sawa. Hii sijida ya kumsujudia Yesu au kumsujudia Adam au kumsujudia binadamu kabla ya kupigwa marufuku, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletewa wahi ya kupiga marufuku sijida isipokuwa kwa Mungu tu.
Naam.
Maana yake ni gani? 12:100 Qur'ani.
Tuende katika shehe direct moja kwa kutokana na ule muda wetu.
Direct kwa shehe. Sikiliza Ndacha hiyo sijida.
Inasema kusujudiana
Kusujudiana
ndio maamkio makubwa ya kizamani.
maamkiano makubwa ya
Kizamani.
zamani.
Kizamani.
Kumbe siku hizi haitumiki, ilikuwa ni ya zamani. Endelea.
Sasa hapana ruhusa hata kurukiana.
Sasa unaona sasa saa hii imepigwa marufuku, ndio maana hiyo hadithi imekataza. Kabla ya hii hadithi kusujudiana ilikuwa ni salamu. Yesu akisujudiwa ilikuwa anasalamiwa. Sasa Yesu akisalamiwa tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Iko wapi?
Na Adam aliposujudiwa maana yake nini? Sura ya pili aya yake 32. Soma hiyo.
Na 2:30 Al-Karim inasema, Qur'an sura ya pili aya ya 30.
Anza 31.
Naam, inasema
Inasemaje? Kulikuwa na sababu ya Adam kusujudiwa na malaika.
Inasema Na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote.
Inasemaje? Kumbe Adam alifundishwa majina ya vitu vyote na Mungu.
Kisha akaviweka mbele ya malaika na akasema kuwaambia malaika,
Kisha anawaambia malaika.
niambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli kuwa nyinyi ndio wajuzi wa mambo.
Unaona sasa, malaika waliambiwa wataje majina ya vitu. Adam ashafunuliwa, malaika hawajafunuliwa. Endelea sasa.
Wakasema malaika, utakatifu ni wako, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha.
Wakasemaje? Unaona malaika kumbe hawajui majina ya vitu. Anayejua ni Adam, na Adam asingejua isipokuwa amefunuliwa na Mungu. Endelea.
Bila shaka wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hekima, mwenye kuweka kila kitu mahala pake.
Bila shaka wewe. Endelea.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje?
ewe Adam, waambie majina yake.
Ewe Adam. Unaona Adam sasa anaambiwa waambie, tayari ashafunuliwa, malaika hawajui. Adam anaambiwa waambie majina ya hizi vitu. Endelea.
Alipoambia majina yake, alisema Mwenyezi Mungu, sikukwambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na ardhini,
Alisemaje Mwenyezi Mungu? Unaona sasa Mungu anawaambia wale malaika kuna vitu hamjui. Adam anajua, mimi ndo mwenye ilmu, nampa yule anayetaka, namnyima yule anayetaka. Endelea.
tena najua mnayodhihirisha na mliokuwa mnaficha.
Endelea.
Na wakumbushe watu habari hii, tulipoambia malaika
Waliambiwa malaika
msujudieni Adamu.
msujudieni nani? Adam.
Adam, yani muadhimisheni kwa ile elimu yake aliyopewa.
Kwa nini? Yaani unaona sasa, kumbe wanamsujudia kwa sababu ya kumwadhimisha, kwa kuwa alikuwa na elimu ya vitu ambavyo malaika walishindwa. Na hii ripoti ilikuwa kwenye Biblia, lakini mulifuta. Waislamu nitoe nisitoe? Walifutafuta mahali ya malaika, waliondoa. Ushahidi Mwanzo 2:19. Kwani hatujui? Hii ya ripoti iko malaika. Adam anajua majina ya vitu, malaika hawajui. Hapo kwa malaika mlifuta. Hebu rudisheni. Wewe unasema Muhammad kaongezea wakati nyinyi ndo mnafuta. Angalia huyu. Angalia huyu.
2:9 Mwanzo
Nyinyi ndo mnafutafuta 2:19 Mwanzo. Hiyo ripoti na hiyo tarehe iko kwenye Biblia, lakini mahala malaika wanamsujudia Adam walifuta. Baadhi ya Biblia ya zamani ilikuwepo, lakini hii ni New King James Version. Nini maana ya new? Maana yake mpya. Iko wapi ile ya zamani? Mlipeleka wapi? Wewe nyinyi mnafutafuta kisha mnalaumu Muhammad. Angalia huyu. Soma sasa. Soma hiyo.
inasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni
Inasemaje? Unaona sasa? Endelea.
na kila ndege wa angani, akamletea Adamu.
Endelea. Akamletea Adam Mungu kama kuna Qur'ani, akamwambiaje?
Yaani inakwenda kama kule ili aone na awataje kila kiumbe hai.
Ili awataje.
Jina loliita Adamu ikawa ndio lile lile jina.
Endelea.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa.
Anawapa nani? Mbona hawataji wanaopewa hizo majina? Qur'ani imeeleza wanaotajiwa hizo majina ni malaika. Biblia haitaji hao wanaotajiwa hayo majina. Mbona haitaji kama hamjafuta? Leteni Adam alikuwa anawatajia hayo majina kina nani wakati binadamu bado?
Sadakta.
Qur'ani imeeleza Adam alitaja hayo majina na alikuwa anawatajia malaika wasioyajua. Lakini Biblia haikutaja ni kina nani walikuwa wanatajiwa majina hayo. Sasa nyinyi ndio mlifuta au sisi ndio tuliongeza? Kama Muhammad kaongeza, wapi Adam alikuwa anataja hiyo majina na alikuwa anawatajia kina nani kama sio malaika? Sija kutuma ndacho wewe Mkristo, usisikitike baba. Usisikitike. Sija kubatiza mimi. Hiyo tulimaliza. Na kusujudiana sio Yesu peke yake aliyesujudiwa, wako wengi waliosujudiwa. Na Yesu hawezi kusujudiwa na malaika, hakuna andiko hata moja katika Injili nne, Mathayo, Luka, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Injili nne wakati wa Yesu hakuna andiko Yesu aliwahi kusujudiwa na malaika. Hakuna.
Hakuna, hakuna,
Hakuna. Maneno ya Paulo.
hakuna.
Kwa kuwa hakuna, kwa kuwa hakuna. Je, Yesu ulisema usujudiwe au asujudiwe nani badala yako? Sijda ya ibada tunauliza Yesu, Mathayo 4:10.
Na Mathayo 4:10
Sijda ya ibada ni ya Mungu. Sijda ya heshima Na kuheshimiana zamani ilikuwa baina ya binadamu na binadamu. Soma hiyo.
Naam, inasema inasema Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani.
Naam. Naam. Alimwambiaje? Unaona Yesu anamlani shetani. Endelea.
Kwa maana
Endelea.
Imeandikwa.
Imefanywaje?
Imeandikwa.
Hii imeandikwa
Imeandikwa. Msujudie Bwana
Mungu wako,
umwabudu yeye
peke yake. Kumbe sijda ya ibada ni kwa Mungu
peke yake, peke yake.
Na level ya Yesu ni ya Adam, sio ya Mungu. Ukimleta malaika hapa na umlete Yesu hapa, malaika ni mkuu kuliko Yesu. Ushahidi nitoe nisitoe?
Toa.
Wakristo nitoe nisitoe?
Toa.
Nitoe nisitoe? Ukimweka Yesu hapa na umweke malaika hapa, malaika ni mkuu kuliko Yesu. Ushahidi wa Ibrania 2:9. Sumeniitisha, nakupa cash. Nakupa cash. Yesu ni mdogo kuliko malaika. Ndiyo maana Yesu alikuwa anatiwa nguvu na malaika. Bosi ndio hutia na nguvu au bosi ndio hutia nguvu? Soma 2:9 Ibrania.
Inasema
Inasemaje?
Ila 2:9 Ibrania. Inasema 2:9 Ibrania inasema
Inasemaje?
Ila twamwona yeye
Tuamwona yeye
aliyefanywa mdogo Punde kuliko malaika.
kuliko nani? Nani huyo aliyefanywa mdogo kuliko malaika?
Yaani Yesu.
Yaani
Yaani
Yesu
ni mdogo kuliko malaika. Ai,
kumbe Yesu ni mdogo kuliko malaika. Kwa hivyo kama ni kusujudu, Yesu asujudie malaika, sio malaika asujudie Yesu. Hakuna mahala Yesu aliwahi kutia nguvu malaika, lakini ipo andiko Yesu alitiwa nguvu na malaika. Maana yake Yesu alikuwa betri low, akachajiwa na malaika. Ushahidi Luka 22:44. Wewe umeitisha, mimi nakupa cash.
22:44 Luka.
Inasemaje?
Naam. 22:44 kitabu cha Luka inasema.
Kitabu 22:42 anzia.
cha Luka Naam, inasema 22 tuanzia 42. Akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki.
Naam, Yesu anamuomba Mungu. Endelea.
Walakini si kwa mapenzi yangu, bali yako yatendeke.
Endelea. Endelea.
Malaika
Ati nani? Rudia tena.
Malaika.
Ati nani? Rudia tena.
Malaika Malaika kutoka mbinguni, akamtokea,
Alifanyaje? Kutoka kwa Mungu akamtokea,
akamtia nguvu.
Unaona sasa hiyo?
Yaani nguvu.
Yesu anatiwa nguvu na malaika. Kwa hivyo kama ni kumheshimu Yesu, anafaa kuheshimu malaika.
Takbir!
Waislam, takbir. Level ya Yesu ni gani? Mimi nauliza Biblia, Warumi 5:14. Yesu anafaa kufananishwa na Adam, si Mungu. 5:14 Waebrania. Mwenye ulichokoza na nakutia shule sasa hivi. Soma hiyo.
Warumi Warumi Na 5:14 kitabu cha Warumi inasema.
5:14. Warumi. Kabisa. Alisoma wa Korinto, hii ndio inatafsiri wa Korinto 15:45. Sikiliza 15:45 wa Korinto, tafsiri yake ndio hii. Sikiliza hiyo.
Betilo. Inasema
Inasemaje?
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa.
Walakini Endelea. Endelea.
Nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi.
Endelea.
Nayo na kosa la Adamu.
Endelea.
Aliye mfano wake yeye, aliye mfano wake yeye,
Adam aliye mfano wake yeye, nani?
aliye mfano wake yeye Atakayekuja.
Oh, kumbe Yesu akija atakuwa mfano wa Adam. Mfano wa Adam kivipi? 3:59 Qur'ani.
Oh, bwana.
Basi ufundishe hivyo. Leo nashukuru level ya Yesu ni ya Adam, sio ya Mungu. Pastor Ndacha amefundisha, leo tunajadili Adamu wawili, Mungu hayupo. Soma hiyo 3:59.
Inasema 3:59 inasema bila shaka, bila shaka, bila shaka hali ya Adam,
Inasemaje? Bila shaka, bila shaka. Hali ya Adam, mfano wa Adam,
bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu, Hali ya Adam.
Adam.
Kumbe ya Isa ni kama ya nani? Ya Adam, sio ya Mungu. Wewe ya Mungu ulitoa wapi? Hiyo tumemaliza. Kama ni kusujudiana, Danieli pia alisujudiwa. Njoo mfanye Mungu. Danieli 2:46.
Bwana, dongo juu ya dongo. Danieli
Kusujudiana ilikuwa salamu. Adam alisujudiwa, Yesu alisujudiwa, Muhammad alipokuja sijda ya kusalamiana imepigwa marufuku. Sijda ni ya Mungu peke yake ya kuabudu. Soma hiyo aya ya mwisho 2:46.
Danieli 2:46, kitabu cha Danieli inasema,
Alinibipu na nimempa.
ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia Danieli.
Inasemaje? Akafanyaje? Nani? Danieli. Kumbe sio Yesu na Adam peke yao, hata Danieli alisujudiwa. Kwenye Injili 4 hakuna mahali Yesu alisujudiwa na malaika. Kama ipo alete, na kama hakuna silimu. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii habari kubwa leo.
Waislamu takbir. Naam, ndio umesema hapa tumemleta bingwa. Mwenyezi Mungu anasema inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hiyo mfano wa Isa ni kama mfano wa Adam. Na hata ukitazama Qur'ani, Isa ametajwa mara 25 ndani ya Qur'ani na Adam ametajwa mara 25 ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ndio mfano wake sawa sawa. Kwa hiyo leo ule mfano wa Yesu kumfananisha na Mungu tumeupiga X. Kwa hiyo inshallah baada ya kusema haya tunataka turudi mezani kule, maana yake wasome. Kuna mtu mmoja anaitwa BF Skinner anasema man started from utter darkness. Anasema mwanadamu alianza na kiza totoro, hakuwa na elimu. Ule mfano ule wa BF Skinner ni pointless kwa sababu Qur'ani inaonyesha Adamu alianza na elimu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza, anaambiwa soma, ameanza na elimu. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa cha kwanza amepewa elimu kwanza. Kwa hiyo tunafuta hata yale maneno ya BF Skinner aliyetoa uongo kwamba mwanadamu ameanza na kiza totoro, hakujua chochote. Kwa hiyo tunarudi mezani kule. Hapa niwarudisha kwanza chuoni. Twende mezani kule, mwenyekiti, mlete mwalimu wako dakika za nyongeza.
Mwenyekiti, unaona unapenda kuongea sana.
Sipendi kuongea sana.
Wewe kama unataka tuchapane mwenyekiti kwa mwenyekiti.
Tupange muda kesho.
Mambo mengine tuachie walimu wazungumze.
Sawa. Sawa.
Tuko pamoja eh?
Mimi sijagusa huko, lakini nilikuwa na point mwalimu wangu alichofundisha.
Basi muachie walimu.
Sijamgusa mwalimu wako
Sasa pia weka angalizo kwa mwalimu wako anayopanda Pasa Anuari.
Sawa.
Analukaluka atavunjika mguu.
Kwa maana ya kwenye jukwaa au
Hapo wape muda mwingi wa kujiandaa, wataumia.
Basi hilo jukwaa kesho tutaliwekea ukingo ili aendelee kutambaa. Na vizuri kidogo, kuna mzee wetu huyu ni Mkristo, lakini mzee wetu mzee Mlaki huwa anapenda sana mihadhara, ni mshabiki wa mihadhara, ni muumini wa mihadhara.
Asante sana.
Japo kule ni Wakristo wenzia, akiwa huwa anapenda sana kukaa na Waislamu, na ndio maana Abeli alitoka huwa akamfuata mzee akasema ngoja tu tulie na Waislamu, watu wa amani. Kwa hiyo mkutano wetu ni wa amani, mwenyekiti, usiwe na wasiwasi kabisa. Mwachani mzee Mlaki atulie. Tumpigie takbir. Takbir! Takbir! Hebu simama mzee Mlaki watu wakuone. Simama mzee Mlaki watu wakuone. Huu mkutano wa amani bwana. Mmemwona mzee Mlaki, huyu ni Mkristo piwa kabisa. Tulia mzee, hamna shida. Mkutano wetu ni wa amani, hata kama hapo askari wajue kwamba mkutano wetu ni wa nini? Wa amani.